Yeah, mambo vipi? Kama kawaida karibu sana kwenye akaunti hii hapa, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kitu muhimu ni kuweka notification on ili uweze kupata notification au kengele au kitaarifu pale video inapokuwa imewekwa. Kama una matatizo ya kujua Kiswahili au unatamani jinsi gani unaweza kuongea Kiswahili, kuna mwalimu mpya mjini na mwalimu huyu ni international, ana CV kubwa katika kufundisha watu Kiswahili. Diamond Platnumz amekuwa akiwafundisha wasanii wakubwa na wa nchi mbalimbali Kiswahili pindi anapokuwa akifanya nao kazi, labda nyimbo au kitu chochote, amekuwa akisifika sana kwa kuelekeza Kiswahili. Mfano huu unaweza kuwa hai kabisa ukitazama video ya African Beauty ambayo ameimba, ambayo ipo kwenye albamu yake ya A Boy from Tandale, ambayo yupo na mkali Omarion kutoka Marekani ambaye amempa nafasi ya kuimba kipande cha Kiswahili. Kwenye verse hiyo, Omarion amesikika akisema penzi nitalipamba ngonjera huba kama Tanga Segera na viuno vya Baikoko, na maneno mengine mbele yameongezea Kiswahili. Kwa hiyo kwa vile ambavyo ameimba verse hiyo hapo, unaweza ukajua kwamba ni jinsi gani ilikuwa ni kazi ngumu kumwelekeza, kwa sababu maneno hayo ni ya Kiswahili lakini ni maneno magumu sana unapoyaweka pamoja. Kama unabisha basi wewe mwenyewe umeisikiliza nyimbo, imba haraka haraka hayo maneno, inakuwa ni vigumu. Hasa vuta picha kwa mtu ambaye sio Mswahili, anaweza kaa anapata ugumu mkubwa sana. Kwa hiyo ni shout out nyingi ziende kwa Diamond, lakini pia ni uwe mfano kwa wasanii wengine ambao watakuwa wanatakiwa wafundishe Kiswahili wasanii wageni ili Kiswahili kizidi kukua. So kama kawaida usisahau kusubscribe, lakini pia nikuombe uache comment yako kuhusiana na verse ya Omarion aliyoimba Kiswahili kwenye nyimbo ya Diamond iliyopo kwenye album ya A Boy from Tandale African Beauty, lakini pia usiache kushare kwa marafiki ili uweze kupata burudani zinazotoka kwenye akaunti hii hapa. Tazama pia video ambazo zipo kwenye akaunti hii hapa nyingi, uweze kuburudika na kuifanya siku yako iwe angavu.